Hali gani mtazamaji wa Television Tumaini, karibu sana. Ni siku nyingine tena tumekutana katika kipindi cha Maisha Clinic. Karibu sana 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 tuweze kusafiri pamoja katika kipindi hiki. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa mdau wetu, nikushukuru sana pia kwa kuendelea kutuma maoni, kutuma ushauri wa hapa na pale kuhusiana na kipindi hiki cha Maisha Clinic. Kinaonesha jinsi gani namna ambavyo kipindi hiki kinagusa maisha ya watu wengi, jinsi gani namna kipindi hiki kinavyoweza kubadilisha maisha ya watu, watu wakiendelea kujifunza masuala mbalimbali kuhusiana na swala zima la afya ya akili katika upande wa matatizo ya afya ya akili, lakini pia namna gani uweze kuifanya afya yako ya akili iweze kuwa timamu kabisa, iweze kuwa nzuri kabisa. Yote hayo unayapata katika kipindi hiki cha Maisha Clinic nami Anet Nyoni. Karibu sana. Na kabla sijasonga mbele, niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori hapa jijini Dar es Salaam. GM Elegance Hotel wako mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon, lakini kutoka kwao kuna kumbi za harusi, kuna kumbi za mikutano na bila ya kusahau lounge ya kisasa kabisa na huduma ya catering ambayo inapatikana hapa hapa GM Elegance Hotel. Hivyo basi karibu sana, kama una shughuli yako ambayo unataka watu wa catering, basi GM ni jibu lako. Lakini pia kama una shughuli unauliza ukumbi ni vipi ni vipi, karibu Sinza kwa wajanja, Sinza Mori hapa GM Elegance Hotel utaweza kupata kumbi hizo za harusi, lakini zaidi sana na kumbi hizo za mikutano. Mimi ni Anet Nyoni na tunasonga mbele na kipindi hiki cha Maisha Clinic, na bado niko na Elton Modest ambaye yeye ni mwathirika wa matatizo haya ya afya ya akili, lakini yeye hii leo kupitia matatizo ambayo aliyapitia, basi naye pia ameweza kuwa kinara ama kusimama mstari wa mbele katika kuelimisha jamii kuhusiana na swala zima la matatizo haya ya afya ya akili na namna ambavyo unaweza kuifanya akili yako kaendelea kuwa timamu. Yeye anasema bado hajafika na bado anaendelea kutafuta kiini niseme ama kutafuta tiba, yes, ya tatizo lako.
Tiba
Japo wenyewe madaktari wanakuambia kwamba ni tatizo la kudumu, lakini wewe unaamini kwamba kuna jibu katika haya matatizo, amini katika haya majibu ambayo madaktari wameyazungumza.
ni tatizo la kudumu. Ndio.
Karibu sana Elton.
Nashukuru sana dada Anet.
Ni furaha sana kukutana na wewe tena siku hii ya leo baada ya juma lililopita lile. Lakini kwa faida tu ya watazamaji wetu ni vyema tukawakumbusha juma lililopita tulizungumzia kitu gani na tukawaacha eneo gani. Juma lililopita tulizungumzia kuhusiana na swala zima la matatizo haya ya afya ya akili, namna ya kumfahamu mtu mwenye tatizo la afya ya akili na kuweza kumsaidia. Elton alitupitisha katika maeneo haya, yeye alizungumzia katika perspective ya yeye yale ambayo aliyapitia, lakini na namna ambavyo alikuwa akipata matibabu, kwa sababu kwenye matibabu naamini pia kuna vitu vingine zaidi naendelea kujifunza kutokana na wataalamu ambao unakutana nao. Pia hii niliweke sawa kwamba Elton yeye sio daktari, maana sio kasema kwamba anazungumza na daktari, hapana, sio daktari, lakini kutokana na yale ambayo ameyapitia na zile session mbalimbali ambazo alikuwa akihudhuria kwa madaktari, hata hii leo mtu mwingine kumwambia Elton ana shida kwenye mambo ya akili na nini, mtu mwingine anaona mbona anavyoonekana, mbona yuko vizuri, kwa sababu ya namna ambavyo watu tumekuwa tukitafsiri matatizo haya ya afya ya akili. Pale ambapo tunamwona mtu labda kavaa nguo zimechanika, mtu anatembea anazungumza peke yake hivi na hivi na hivi, mtu anafanya fujo huko mtaani, tunasema huyu ndo ana shida, lakini kumbe shida hiyo ipo na watu wanafahamu hiyo tatizo lipo kwa namna fulani, lakini bado uelewa unahitajika zaidi katika jamii. Yes, Elton, juma lililopita tuliishia pale ambapo namna ya kumsaidia sasa huyu mtu mwenye tatizo tumeshamfahamu, lakini utupitisha katika maeneo kadha wa kadha wa namna ya kuweza kumsaidia mtu mwenye tatizo la afya ya akili, lakini kuna vipengele vichache tuliviacha kabla ya kuintroduce mada mpya kabisa siku hii ya leo.
Nashukuru sana dada Anet. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumekutana tena juma hili. Namshukuru kwa neema zake nyingi anazotujalia wanadamu wote. Lakini pia napenda kushukuru Tumaini Television, Tumaini Media kwa kunipatia jukwaa hili kuweza kuelimisha jamii na kuendelea kuelimisha jamii na kuhudumia jamii katika maeneo mbalimbali mpaka ya kiroho. Jina langu ni Elton Modest. Modest ni mwalimu wa masomo ya sayansi. Modest huyo huyo pia ni mwandishi wa vitabu vya maendeleo binafsi kikiwemo hiki cha Take Charge, A Guide to Unleash Your Full Potential na vingine vitatu. Kwa ujumla vipo vitabu vinne. Lakini pia ni mwanzilishi wa taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri afya ya akili, na jina la taasisi ni MDAO, Mental Disorders Awareness Organization. Lakini kwa nini nilifikia kuanzisha taasisi au kusajili taasisi? Ni kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa magonjwa haya. Kwa hiyo tofauti kabisa na madaktari na wataalam, mimi ni mhanga. Kwa hiyo vitu wanavyovisoma darasani mimi ninavipitia. Hata nikivisoma ninakubali kwamba hiki ni cha kweli, hiki ni cha kweli, hiki hawajakielezea kwa kina, huwa kinazidi hata walivyokiandikia darasani. Kwa hiyo ninatamani sana kutumia jukwaa hili kuelimisha jamii kuhusu changamoto za magonjwa ya akili, na hivyo leo hii nitazungumza kama mwanzilishi wa taasisi ya kuelimisha jamii kuhusu magonjwa yanayoathiri afya ya akili.
Yes. Yes.
Kwa nitazungumza kama mhanga, kuna wakati nitakapotoa shuhuda zangu binafsi, lakini pia ninasimama kama mwelimishaji wa jamii.
Mm-hmm.
Sasa tulitazama wiki iliyopita mada kuhusu jinsi ya kumtambua mgonjwa wa magonjwa ya akili na jinsi ya kumsaidia.
No.
Mambo kadhaa tuliyosema ni kwamba huwezi kumtambua kwa macho makavu hivi, na sio kila mtu anaweza kumtambua, bali inabidi tathmini ya wataalamu ifanyike. Lakini sambamba na hilo tulisema sasa kama watapelekwa kwa wataalamu au basi kama unatamani kumpeleka kwa mtaalamu, dalili zipi zitakuhamasisha kumpeleka? Mojawapo ni kuzingatia rika lake. Kama ni mtoto, kijana, mtu mzima au mzee, tazama, je, kama ni mtoto kuna hitilafu katika ukuaji wake? Kama ni kijana, hisia zake, mwenendo wake, tabia zake, kuna kitu hakiko sawa.
Koje. Mm-hmm.
Na tukaenda kwa mapana yake. Kwa tukasema kitendo tu cha kwamba mtu hayuko sawa katika hisia, tabia, mwenendo, inabidi ikupe ishara fulani kwamba huyu mtu inabidi aonane na daktari kwa ajili ya tathmini zaidi na awe ni mtaalamu wa magonjwa ya akili. Lakini tukaenda kwa jinsi ya kumsaidia, tukasema mojawapo ni kuonyesha ukaribu zaidi na yeye, na hapa nikazungumza social support. Sasa kuna watu walinipigia simu wakasema, mwalimu umeongea maneno magumu magumu, social support ndio nini?
Fafanua kidogo. Unamaanisha nini?
Social support ni msaada wa jamii inayomzunguka yule mtu.
Yes.
Kwa hiyo tunazungumzia wanafamilia, wanajamii, kama ni mwanafunzi, wanafunzi wenzake, kama ni mtu yupo bwenini, wale ambao anakaa nao, wale inabidi wawe karibu zaidi na yeye na waoneshe kumpenda, ule upendo wa wazazi, wana kanisa, wasioneshe kumnyanyapaa au kuanza kumpa majina na kumsema akiwa hayupo au kusema fulani sasa zimehama, atakuwa amepigwa kibuti yule.
Mm. Mm.
Nilijua tu ndoa inamchanganya, alikuwa alivyowekeza kwa yule binti au kwa yule mke. Hivyo badala ya hayo yote ni kuonesha upendo kwake. Lakini sambamba na hilo, hatua ya pili ilikuwa ni kumpeleka kwa wataalamu sahihi ili aweze kupata huduma ya afya. Na kwenye matibabu tukasisitiza apate matibabu ya dawa na azizingatie kwa usahihi na mfuatilie. Kama dawa zinakuwa na maudhi fulani, basi mripoti kwa daktari wake na kumsaidia. Lakini pia aonane na wanasaikolojia kwa ajili ya kumsaidia na wanasii. Lakini pia tukazungumzia kuna njia nyingine kama vile matibabu ya kazi, occupation therapy. Mtu anafundishwa mbinu mbalimbali, hata akitoka hospitali basi awe ni mtu bora, au akitoka clinic akirudi kwenye jamii awe ni mtu bora zaidi. Kuna kipengele tulikiacha ilikuwa ni art therapy, kwa maana ya kwamba kuna wakati mtu anakuwa na mawazo mengi, lakini kupitia matibabu kwa njia ya sanaa, pengine mtu anapewa karatasi, anaambiwa chora kilichopo katika mawazo yako. Basi kupitia kule kuchora mtu anafarijika, anaweza kuchora kitu anaona wow, kumbe naweza kuchora kitu kama hiki, au akawasilisha mawazo yake katika karatasi. Ni kitu ambacho kinamfariji. Kwa msikilizaji hivi inaonekana ndio nini hiki kuchora chora tu, lakini katika matibabu kuna utaratibu kabisa maalum ambapo ataelekezwa na kuongozwa, kwa atachora na atakuwa akipewa ushauri na hata kuulizwa umechora nini, ina maana gani kwako.
Mm. Ndio nini
Kwa hiyo kitendo cha mtu kuonyesha hata anajali anachokichora mgonjwa huyu, basi inamtia moyo na kuona kwamba mimi kweli ni wa thamani. Lakini kitu nilitamani kushirikisha katika kipindi cha leo ni kwamba pamoja na kwamba mada ilikuwa inatuelekeza ni jinsi ya kumtambua mgonjwa wa magonjwa ya akili na jinsi ya kumsaidia, natamani kipengele mojawapo cha jinsi ya mgonjwa wa akili kuweza kujisaidia, au mtu anayepitia changamoto za afya ya akili anawezaje kujisaidia, kwa sababu ndio kuna wakati watu hawatakuwepo, atakuwa ni yeye mwenyewe.
Ya kumtambua, ya kumsaidia kujisaidia yeye mwenyewe sasa. Yes.
Je, anafanyaje? Kuna wakati watu hawatagundua kama ana shida, hivyo inabidi afanye hivyo.
Mm.
Je, atafanyaje? Sasa katika hili ndio natamani kabla ya kuendelea na mada ya leo ya athari za magonjwa ya akili katika jamii zetu, niwashirikishe watu nini kifanyike kuweza kumsaidia.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Lakini pia na hapo pia nafikiri pia tutapata mfano mzuri wa kuona hata namna gani na wewe unajisaidia, kwa sababu wewe bado una hilo tatizo, namna gani wewe pale inapotokea hizo changamoto za hapa na pale unaweza kujisaidiaje.
Ndio.
Kutoka kwako kile ambacho utakitoa, naamini pia hata kuna mtu mwingine utamsaidia naye ataweza kupata ABCs kuhusiana na kujisaidia yeye mwenyewe.
Naamini katika hilo.
Yes, karibu.
Kwa kwanza kabisa kama mwalimu nafikiri nitaenda kwa mpangilio huu ili ilete maana.
Mm-hmm. Yes.
Na nia yangu kubwa kwa watazamaji ni kujaribu kuhakikisha kwamba kwanza tunasisitiza kwamba magonjwa haya yapo katika jamii zetu, kwa sababu kuna wengine wanabaki kusema ni magonjwa ya wazungu tu hayapo.
Mm-hmm.
Lakini kuna wengine hata hawaamini kama yapo, ila ukieleza kwa kutumia hata mifano hai na shuhuda binafsi, mtu anaanza kusema kijana yule namfahamu, huwa sio muongo.
Kweli. Mm.
Kama Modest kasema hili lipo, basi kumbe vitu vipo katika jamii yetu, ni swala tu la kufuatilia au nilikuwa sina taarifa. Kwa hiyo katika hilo nitaanza na jambo la kwanza ambapo watu wamekuwa wakiniuliza, wewe kama una shida hii unawezaje kumudu haya mambo? Unaweza kufanya vitu vingi, ni mwalimu, unafanya tafiti, unafanya haya yote, unawezaje? Mimi mbona hata kazi nimeacha, familia imenishinda, nimeachana na, unawezaje? Nachoweza kuwaeleza ni kwamba ni neema ya Mungu tu. Jibu rahisi kabisa na jepesi ni kwamba ni neema ya Mungu.
Neema ya Mungu.
Hata mimi napitia kipindi kigumu sana.
Na kuthibitisha hilo nitawasomea sehemu tu kidogo ya dayari yangu. Dayari yangu ni kama kitabu ambapo ninaandika matukio yanayotokea katika maisha yangu. Na hiyo ni maalum pale ninapokuwa nimepitia sonona na imenipata katika hali mbaya, ila nikabahatika kuwa na nguvu za kuandika. Kuna wakati nakuwa siwezi hata kuandika chochote. Kwa hiyo nitawasomea kipande fulani tu, nipo vitu vingi hapa, ni miaka nenda rudi, lakini nitawasomea kimoja tu ili tu kupata mwanga kwamba ndio haya mambo yapo, hata mimi pia ninaugua. Kwa hata ninaposhauri nina nia njema ya kumsaidia mtu. Nitasoma kutoka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2021. Kwa hiyo ni miaka kama miwili imepita. Nilikuwa ninaandika mawazo yangu mwenyewe, kwa nilikuwa ninajiuliza nini kinatokea. Nilianza kwa kuandika nikiwa chumbani kwangu mwenyewe, nyumbani kwangu. How do you feel? Unajihisije? Nikajijibu mwenyewe. Ninajihisi lifeless, kama vile sina maisha ndani yangu, sina thamani. Lakini pia nothing makes sense and nothing makes me happy, even my hobbies. Sina furaha ya kitu chochote, hata vitu vinavyonifurahisha, kusoma vitabu, kufuatilia tafiti, hakuna kinachonifurahisha. Sina hamu hata kuangalia filamu, kuangalia mpira, vyote vipo lakini siwezi hata kuviangalia, na nikiviangalia havina ladha yoyote. Lakini pia I can't sleep, I can't wake up, even if I sleep it is tasteless. Siwezi kulala, siwezi kuamka, na hata nikilala usingizi hauna utamu wake.
Upate.
Tumezoea mtu akikuamsha unagombana kwa sababu kuna utamu wa usingizi, ndio, lakini siwezi kulala.
Kuna utamu wa usingizi kule.
Kwa nipo kitandani masaa 9 sijafumba macho, na nikifumba macho tu kichwa kinazunguka tu, kiko Morogoro, Singida, Dar, wapi, ila sisinzii. Na siwezi kuamka kitandani kwa sababu sina nguvu za kujinyanyua kutoka. Ni kama vile mwili umefungwa na mawe ya kilo labda 5, huwezi kutoka kitandani. Lakini hata nikibahatika kupata usingizi wa saa moja au mawili, hauna ladha kabisa. Yani hata ukiamka unaona hata hujafurahia kulala kwenyewe. Kwa kitu kingine, I feel like life is meaningless. Nahisi kama vile maisha hayana thamani tena, kwa hiyo bora hata nife. Lakini kingine, I feel like I will relax if I die. Na nahisi kama vile haya mateso yote, kuhisi vitu vinachoma choma, nahisi kama vile maumivu ya moyo, kama vile nimefiwa, nina msiba, kama vile haya yote yataisha na nitapumzika nikifa. I feel like committing suicide but I can't. 3 times was enough. Besides, I would hurt my parents and my friends. Nahisi kama vile kukatisha uhai wangu, lakini mara 3 inatosha nilizofanya hapo kabla.
Yes, yes.
Lakini hata kama nikifanya bado nitawaumiza wazazi wangu, marafiki na wale wote wanaonipenda na kunijali. I want to stay alone. Nataka tu kukaa mwenyewe, sitaki kukaa na mtu. When I go into the public it's meaningless. Lakini kuna watu wananiambia wengine sijui nikachangamane na watu, ila nikienda wanapopiga stori zao, wanapoongea, wanaponichangamsha, yani nasikia tu wa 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 wa, hata sisikii wanachoongea, sifurahi, hata wakichekesha sifurahi chochote.
Makelele tu.
I stay idle for hours. Hapa nilipo nimekaa sebuleni, nimelala chini, nimekuwa hivi tangu asubuhi. Masaa siandiki, yani napumua tu, sifanyi chochote kile na sina hamasa kufanya chochote kile. I can't answer calls or read my inbox messages. Siwezi kupokea simu zinazopigwa, siwezi kujibu message. Na hapa nakumbuka hata kuna message ya mwalimu wangu ambaye ananitafuta kwa ajili ya jaribio ambalo watu wote wameshafanya chuo na ameniandalia mtihani special kwa ajili yangu, lakini nashindwa hata kupokea, sina hata nguvu za kuchukua ile simu kupokea.
Wewe
Sijui hata niongee nini basi hata nikipokea. Kwa hiyo ninahisi siwezi chochote isipokuwa tu kupumua, kwa sababu na kwenyewe kunatokea tu bila mimi kupenda. Lakini chochote ambacho natakiwa nikifanye kwa nguvu zangu mwenyewe siwezi. My prayers feel empty. Napenda sana maisha ya ibada, lakini hata nikisali, yani nikiongea na Mungu, nahisi sali hata hazifiki hata hapa darini. Wakati siku nyingine nikiomba nahisi naongea na Mungu kabisa.
unaona upenyo.
Nahisi kama vile ni mwanae ananipendelea. Lakini leo yani nasikia yani nikiongea kama vile yani sala ni kavu kabisa, hakuna chochote ninachokihisi ndani yangu. Nikienda kanisani ninakaa nahisi kama vile hapanitoshi, natamani tu kutoka. Nahisi sio sehemu sahihi. Nikienda beach sihisi hamasa yoyote. Nikiwa na wenzangu sihisi chochote. Ndani kwangu sihisi chochote. Sasa nifanye nini? Si bora nife. Lakini mwisho kabisa natamani mtoto wa kucheza naye. Napenda sana watoto, hasa watoto wachanga, kucheza naye na kuchangamsha, akicheka mapengo yake na nini, lakini siwezi kutoka ndani hata kumtafuta mtoto wa jirani. Lakini pia siwezi hata kupiga simu kwa jirani kwa sababu siwezi hata kushika simu kuomba mtoto basi naomba mwanao nicheze naye.
Letee,
Kwa hiyo nashindwa hilo. Nimejaribu kufanya kujiua mara 3, sitaki tena hilo. Nafikiria kujiua hata sasa hivi, lakini sasa nikifa, maana kama vile nina ndoto zangu, kwa nini nife? Sio kwamba kesho itakuwa siku bora zaidi. Pia nimekumbuka usemi mmoja kwamba you might have money and still feel unhappy. That never made sense to me but now it does. Pia nimekumbuka usemi mmoja kwamba unaweza ukawa na fedha na usiwe na furaha.
Sina furaha.
Nilikuwa nawazaga watu wanaosema hivi wanajua utamu wa hela hawa au hawajapata hela, wanajua utamu wa hela, lakini leo nimethibitisha kwa sababu sipungukiwi chochote katika maisha yangu.
Hawajapata hawa.
Nina wazazi, nina mahusiano mazuri na wenzangu, sina changamoto yote ya kiuchumi, nina kila kitu ninachokihitaji, lakini sina furaha na natamani bora hata nisingekuwa na hela na na stress za hela, ila nikawa na amani ya moyo na nikawa sina depression hii. Sasa nilichoshirikisha watazamaji ni machache kati ya mengi ambayo yanatokea.
Na kila inapotokea awamu ya depression, kitaalamu inaitwa relapse au niite tu breakdown kwa sababu ndio itaeleweka.
Yes.
Kila inapotokea hilo anguko la sonona, huwa kuna dalili zinajitokeza. Sasa dalili hizi zinatofautiana wakati na wakati, lakini kwa ujumla ni hayo hayo. Sasa kama hiki huwa kinanitokea, je, inatoa ishara gani? Kwanza ni kuthibitisha kwamba haya magonjwa yapo. Unajua kuna watu wakiambiwa kwamba changamoto za afya akili, wengine wanasema haya ni magonjwa ya wazungu tu, hizo ni stress.
Haelewi.
Lakini nilichokigundua mimi nafanya kazi na wagonjwa wale wote ambao wako kwenye kundi la magonjwa wangu, nikiwasimulia ninachokipitia na wananiambia wanapitia hicho hicho. Hata nisipowaeleza, wakiniambia wanayopitia, na kuhakikishia kwamba wanapitia haya haya, kitu ambacho kinaonesha kwamba hapana, kweli kuna shida, hili tatizo kweli lipo.
Na wewe
Kitendo cha mtu kutokuwa na uelewa isimfanye akakataa. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Lakini kingine nasisitiza hapa kwamba kuna vitu ambavyo msikilizaji wa kawaida, mtazamaji hawezi kuelewa mpaka awe mgonjwa au wataalamu ndio anaweza kusema anachokiongea Modest kweli hiki ni cha kweli. Lakini mwingine anasema na hili mbona Modest anaongea kawaida hapo?
Mbona ya kawaida eh.
Hapana, sivyo ilivyo. Sasa kama haya yote yananipata, ninafanya nini? Nilitangulia kusema kwamba ni kwa neema ya Mungu, na neema ya Mungu inajidhihirisha kwa namna mbalimbali. Moja ni maarifa na kipawa alichonipatia cha kuweza kung'amua vitu na kutatua matatizo. Ndio maana naandika vitabu, nafundisha, nafanya hayo yote.
Yeah.
Lakini mbili ni kupitia watu mbalimbali walioleta katika maisha yangu, wazazi, marafiki, madaktari, walimu wangu. Kwa mfano safari yangu ya masomo siwezi kuficha, nawashukuru sana walimu wangu. Katika ngazi ya chuo ndo kabisa nawashukuru sana. Yaani wamenibeba. Nilikuwa na changamoto nyingi. Kuna wakati ilibidi niandalie hata mitihani maalum mara tatu, kwa sababu kila ikiandaliwa unakuta napata shida. Kwa hiyo nashukuru sana. Sasa kwenye hilo nikichanganya yote hayo, kuna vitu ambavyo nimejifunza, na hivyo vyote nilivyojifunza ndo ninaweza kushauri leo hii, kwa sababu watu wamekuwa wananiuliza unafanyaje wewe?
Yes.
Naambia mimi sio mtaalamu, nenda hospitali. Sasa wewe ni wewe, nakutaka wewe.
Mimi nataka wewe kwa sababu nimekusikia wewe.
Mungu amenileta kwako wewe, nimekusikia wewe. Basi nitawashauri hiki kwa sababu nimepata kuwashirikisha hospitali ya Taifa ya Muhimbili na madaktari wangu, wakakipenda, wakakibariki, wakachukua hata kopi zake.
Yes.
Naamini ni kitu kizuri kinaweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo jinsi gani ya kujisaidia? Hatua ya kwanza, bila shaka mtazamaji unaweza kuona ninachokionyesha hapa. Usikimbie, mimi ni mwalimu. Kuna baadhi ya vitu tukivionyesha basi mwanafunzi anaogopa. Ukitaja tu neno hisabati mwanafunzi hapana.
Anakimbia.
Kwa hiyo mtu akiona tu majedwali hivi na graph na anaanza kuogopa kwamba sasa tunaenda wapi hapa?
Na grafu kupanda na kupanda na kushuka.
Hapana, ni kitu chepesi, nitakirahisisha kabisa. Kwangu mimi hii ninaita ni kama mradi wa kujaribu kutatua tatizo langu. Kutokea hospitali na madaktari wangu kitabibu, changamoto yangu major depressive disorder haina tiba. Ni kwamba not curable but controllable and manageable. Haitibiki lakini unaweza kuidhibiti. Sasa katika kujaribu kupambana nayo mimi kama mimi, na katika kuamini kwamba hata kama tiba ipo, mimi naamini nitaipata tiba, ni swala la muda tu. Nimekuja na kitu ambacho ni kama mradi wa miaka, ninaamini katika miaka miwili, lakini bado miaka miwili haijatimia. Sasa hapa nimeandaa graph. Graph hii kwa wepesi kabisa, kilichopo ni nini? Ni kwamba kuna mstari wa kawaida huu mwekundu. Mstari wa kawaida huu ni mpaka. Chochote kilicho chini maana yake afya haiko sawa. Chochote kilicho juu maana yake afya iko sawa. Sasa hapa mimi nimeweka mzani ambao una level kama 5 juu na chini, lakini nitamrahisishia mtazamaji ili aweze kuandaa kwake mwenyewe kabisa. Kwenye mzani wangu kuna 0, 10, 20, 30, 40 na kuna hasi 10, 20, 30, 40 negative. Sasa tafsiri yake ni nini? Nimeziweka katika namba ili ziweze kukubali kimahesabu, lakini maana yake 0 ni kawaida. 10 ni good, vizuri. 20 better, vizuri zaidi. 30 best, vizuri sana. Halafu 40 ni super. Kwa maana ya kwamba hapo nakuwa niko vizuri sana. Sasa huku pote kwenye 0 maana yake ni kawaida. Hasi 10 negative 10 maana yake vibaya. Hasi 20 vibaya sana. Hasi 30 vibaya zaidi. Hasi 40 hiyo sasa ndio unatembea unakufanya, nilikuwa naiandika hapa ndio nakupa. Yaani upo kama haupo. Hata watu wakifanya umetulia tu, baadaye unakuja kugeuka. Wanashangaa mbona mtu watu wakichekesha wewe unachelewa kucheka.
Wewe.
Ni kwa sababu vitu vyote mwilini vinachelewa. Yaani uko kama zezeta fulani. Hapo ndio nakuwa niko chini kabisa. Sasa hii inafanyaje kazi? Maana yake nina chini kabisa nimechora kama ni kuna mstari mmoja wa pambizo na kuna mwingine kwa chini. Chini ni tarehe 1 mpaka tarehe 30 kwa mwezi husika, na hapa kuna level fulani. Kwa hiyo siku husika ninajikadiria mimi mwenyewe, kwa sababu ninajihisi. Mtu mwingine ni vigumu, lakini mimi ninajihisi kwamba hapa ninahisi niko kwenye 10, hapa nipo kwenye hasi 30. Kwa hiyo ninaandika, na cha ziada ambacho nakiandika ili nisaidie, ninajaribu kubaini kwa nini niko kwenye 10, kwa nini leo nina furaha. Ndio ninaandika leo nina furaha kwa sababu pametokea ABC.
Leo nina hisi hali hii mbaya kwa sababu pametokea 1 2 3, ninaandika. Baadaye inakuja kunisaidia kujua kwamba vitu hivi nisivifanye kwa sababu vinaleta shida, vitu hivi nivifanye nikiwa nina shida kwa sababu vinaleta nafuu. Sasa haya yote yanaweza kafanya mtu akiona mstari huu akasema, ah, sasa Modest, wewe unaona panda shuka panda shuka. Si binadamu wote maisha yetu yako hivyo, ni kupanda na kushuka, siku hazilingani kama vidole vya mikono.
Kuna kupanda na kushuka, Kuna leo umepata, kesho nimekosa.
Leo nimepata, kesho nimekosa, hata vidole vya mikono Hapana, iko tofauti.
Si ni kawaida.
Huko kupanda na kushuka na mimi kunanitokea. Ukitazama hapa nipo juu kabisa 40, lakini hapa nipo kwenye 0. Sasa hapa ndo niko vizuri, hapa ndo niko kawaida. Kwa nikiwa huku chini maana yake niko vibaya. Sasa mantiki ni nini? Ni kwamba ni kweli kupanda na kushuka hata mimi kunanipata, ila kushuka kwangu hiyo sio sonona. Sonona ikija naifahamu, na nisipokuwa sawa ile kwa kushuka najua tu leo siko sawa, inakuwa iko tofauti kabisa. Sasa haya yote tuyaweke pembeni, tufunge ili tuelekezane vizuri. Maana yake ni nini? Kwa wepesi kabisa kwa mtazamaji na kwako dada Anet, kwa sababu tunaweza tukaelekeza hata watu wengine.
Yes.
Ni mtu tu achore mstari wa kawaida na ainishe kwamba anapo awe na kawaida, vibaya, vizuri. Kwa kawaida ni pale anapokuwa kawaida, vizuri anapojihisi vizuri, vibaya anapokuwa vibaya. Halafu awe anafuatilia, leo niko vizuri, anaweka mstari kwenda juu. Kesho niko vibaya, kwenda chini. Kesho kutwa niko vibaya kiasi tu, nina nafuu kidogo. Sasa cha muhimu hapa ni kuandika nini kimetokea mpaka akapata hiyo nafuu au akajihisi vibaya. Kuandika kwake kutamsaidia baada ya miezi kadhaa kuanza kugundua, aha, kuna vitu kadhaa ambavyo vinaleta nafuu, kuna vitu kadhaa ambavyo havileti nafuu. Kwa mfano, hapa nimeandaa kwenye kompyuta kwa sababu naweza nikawa nayo popote pale na inanisaidia kuchakata mahesabu kwa urahisi.
Yes.
Lakini hata kwenye karatasi mtu anaweza kuandaa.
Unaweza.
Ni rahisi sana kuandaa. Sasa hii imenirahisishia nini kuandaa hivi? Imenisaidia baada ya muda kubaini vitu ambavyo vinanisumbua na ambavyo havinisumbui. Kwa mfano, nimegundua vitu ambavyo vinanitibu. Sasa vinanipa nafuu, vinanitibu.
Inakutibu.
Ila kwa bahati mbaya sasa tiba yake ninapona baada ya wiki kadhaa hali inarudi. Kwa hiyo sio tiba ya kudumu. Ni vitu vitano. Cha kwanza, prayers, maombi. Cha pili, medications, dawa. Cha tatu, override stimulus. Hapa nimeandika hivi kama mimi, lakini maana yake ni nikibadili mazingira huwa ninajihisi vizuri. Kwa hiyo nikitoka shuleni nikienda nyumbani nakuwa vizuri, nikitoka kwangu nikienda kwa rafiki zangu najihisi vizuri. Kwa nini sijui.
Yeah.
Very very good news or bad news. Leo hii nikiambiwa nimeshinda biko milioni 500, lazima tu sonona itaisha.
Biko.
Kwa hiyo taarifa nzuri sana huwa inabadili hiyo hali. Lakini pia taarifa mbaya sana inabadili. Nikipata taarifa ya msiba, mawazo yanahamia kwenye msiba, sonona inaondoka. Ni kitu cha ajabu kidogo, lakini vitu ambavyo nimevigundua baada ya kuwa nikifanya tathmini. Lakini pia powerful energy of unknown origin. Kuna wakati napata tu nguvu ambayo sijui hata imetokea wapi.
Umetokea
Nasikia tu msukumo ndani, yeah!
you can do, unafanya hiki, unafanya kile.
Napata nguvu, nasikia kabisa sonona, yes, inaondoka. Lakini kuna wakati fulani nikienda maeneo ambayo labda kwenye midahalo ninajihisi vizuri. Kwa mfano hata nimekuja hapa nikiwa siko vizuri sana, lakini kitendo cha kwamba naenda kuongea Radio Tumaini TV imenifanya nina nafuu, naweza nikaeleza hivi, lakini kiuhalisia hali yangu sio nzuri, na kama nilivyoona graph tu zilikuwa zinaonyesha kuna wakati nimeshuka tu vya kutosha.
TV Tumaini,
Lakini kingine ni chain reactions, kwa maana nifanye vitu vidogo vidogo ila kidogo vizuri. Kwa mfano, nimeamka asubuhi kweli nina sonona. Basi nifanye nini? Cha kwanza basi ngoja nijaribu kutandika kitanda. Natandika. Ngoja nisali kidogo, hata kama sitapiga magoti ila nikae. Nakaa, nipige mswaki, nioge, basi niandae hata chai. Vile vitu kidogo kidogo ninavyofanya, kama nabembeleza pikipiki, vum vum vum. Inafika sehemu pikipiki inapata nguvu, inaondoka.
Ina,
Kwa hivyo ni vitu ambavyo nimevigundua, lakini pia forcefully hitting the bottom, kwa maana kwamba kuna vitu ambavyo pia nimevigundua kupitia hii kwamba nikilala sana, yani tunazungumzia masaa 15 kwenda mbele bila kuamka, bila mtu kunisumbua, nikiamka najihisi kama mtu mpya hivi. Nasema, oh, aisee, hivi bado niko hai kumbe. Aisee, nipambane, maisha yapo bado yanaendelea, kuna mambo yanatakiwa niyafanye kama kijana. Lakini kingine ni total isolation. Nikijitenga kabisa, nikawa sipati bugdha yoyote, inanipa nafasi ya kutafakari maisha yangu na kuona kweli yana thamani. Au kuna wakati nashuka mpaka chini, unajua kila kitu kikishuka hadi chini kuna sehemu kitadunda kitarudi.
Yes.
Kwa nazama mpaka chini ya bahari, nafika sehemu sana dunda, naanza tena kuelea.
Inarudi.
Kwa hiyo vitu ambavyo nimegundua vinafanya kazi. Hapo hapo pia nimegundua vitu gani ambavyo vinanisababishia shida, nikagundua vitu gani vinanisaidia kutengama. Kama niko sawa, vitu gani nikifanya nitaendelea kuwa vizuri. Na kuna vitu ambavyo nimegundua hapa, kuna orodha ndefu ya vitu ambavyo mimi naviita painkiller, ni vituliza maumivu tu. Na katika hilo ndio hapa inakuja mambo sasa, Modest, uende ucheze na watu, sijui utoke out, ufanye mazoezi, hivyo vyote wakati unavifanya sonona inaondoka. Ukiacha tu kuvifanya, sonona hii hapa.
Inarudi pale pale.
Kwa hiyo ndio maana naviita tu ni vituliza maumivu. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya hivyo. Kwa hiyo nasisitiza sana jinsi ya kujisaidia, kwamba mtu mwenyewe afanye tathmini katika maisha yake, nini afanye, na ajaribu kugundua nini kinampandisha na kipi kinamshusha. Baada ya muda ataanza kugundua nikifanya hiki kinanisaidia, nikifanya hiki hakinisaidii.
Hakinisaidii.
Nashukuru sana.
Yes, shukran sana Modest kwa elimu hiyo. Naamini kwa yule ambaye anatufuatilia kwa namna moja ama nyingine kuna vitu amechukua na kuna mahala yani vinakwenda kumsaidia. Tutakwenda kupata mapumziko mafupi, punde tu tutarejea. Yes, tumerejea tena mara baada ya kupata mapumziko hayo mafupi. Mtazamaji, nikukumbushe kipindi ni Maisha Clinic. Mimi ni Anet Nyoni na niko na Elton Modest. Yeye ni mwandishi wa vitabu, lakini pia niseme ni mwathirika wa magonjwa haya ya afya ya akili, lakini zaidi sana amekuwa akitoa elimu kupitia yale ambayo yeye mwenyewe ameyapitia. Basi amekuwa akitoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala yote yanayohusiana na swala zima la afya ya akili. Yes, tumerejea tena mara baada ya kupata hayo mapumziko. Kabla ya kwenda mapumziko, tunaitupitisha katika yale maeneo namna ya kumsaidia, lakini namna ya kujisaidia wewe ambaye pengine umebaini una hilo tatizo, madaktari wamethibitisha una tatizo hilo la afya ya akili, na amesema kwamba matatizo haya ya afya ya akili yapo mengi. Kuna wale wanasonona hivyo na matatizo mengine kadha wa kadha. Sasa alitupitisha kwa yeye ambaye namna ambavyo anajisaidia, na mimi nimepata pointi ambayo pengine itakusaidia wewe ama itakwenda kumsaidia ndugu, jamaa au rafiki ambaye anapitia changamoto hiyo. Lakini mara hii sasa tutakwenda kuintroduce mada yetu ya siku hii ya leo, na zaidi sana tukijikita katika athari zile za magonjwa haya ya afya ya akili. Mara baada ya kufahamu namna ya kumtambua, namna ya kumsaidia. Sasa hili ni tatizo pengine tayari limeshaingia katika jamii fulani ama katika familia fulani. Sasa tuje kuona zile athari ambazo zinatokana na matatizo haya ya magonjwa ya afya ya akili.
Nashukuru sana dada Anet. Na kama nilivyotangulia kuwapatia ushuhuda kidogo wa kile ninachokipitia, kile nilichowasomea nilichokuwa nikipitia kilitokea siku moja kabla sijalazwa, katika nyakati mbalimbali ambazo ninalazwa hospitali.
Yes.
Kwa hiyo ninafikia hata kulazwa, mwingine akasema mbona huyo yuko sawa? Hapana, yuko sawa kwa unapomuona sasa, kuna wakati anakuwa yuko sawa.
Yes.
Na kuongea hivi sio kujinenea kwamba ndio kunaisababisha hali iendelee kudumu. Hata uikatae kwamba mimi niko sawa, hapana, hali itakuja tu, ni swala la kuipokea na kukabiliana nayo.
Na mara nyingi tunaambia tukiri ushindi, usikiri udhaifu.
Na hakika. Hakika, hakika. Sasa tutazame athari za magonjwa haya ya akili ni nini katika jamii zetu, au athari za changamoto za afya ya akili ni zipi katika jamii zetu. Kwanza, athari za mwanzoni zote tukazipata vizuri kutokea kwenye maana halisi ya neno afya ya akili, ambalo linatusaidia hata kwa yule ambaye ameanza na sisi leo ndo kabisa siku ya kwanza kuweza kujiuliza hivi hii afya ya akili unasema na athari zake ndo kitu gani?
Inamaanisha nini?
Tumekwisha tangulia kusema kwamba afya ya akili ni uwezo wa mtu kutambua uwezo alionao, kumudu hisia zake na msongo, lakini pia kuweza kufanya kazi kwa ufanisi na kuchangia pato lake na pato la jamii, pamoja na kuhusiana vizuri na wanajamii wenzake. Kwa hiyo sasa, kama mtu hana afya ya akili, maana yake ni nini? Kutakuwa na athari, na athari hizo zitatokea wapi? Athari hizi tunaweza tukazitazama kwanza kabisa kwa kuanzia kwa mtu mwenyewe, tukaja katika ngazi ya familia, tukaja katika ngazi ya jamii na taifa kwa ujumla. Lakini athari hizi tunaweza tukazitazama pia kwa upande wa pili, kwa upande wa physically, kwa maana kwamba kwa mtu husika, kwa mwili wake nini kinachompata, anapata athari gani kwa mwili wake. Lakini pia tukaja kuitazama kiuchumi, athari za changamoto za afya ya akili zikoje, na mwisho kabisa tunaweza tukaitazama athari zake kijamii. Sasa tutazame kwa kutumia namna ya pili ambayo ni kutazama kwa mtu mhusika mwenyewe, athari za magonjwa ya akili ziko wapi. Kwanza kabisa, athari kubwa ni watu kujijeruhi. Na watu kujijeruhi hapa inahusisha watu kupata majeraha na ulemavu mpaka kukatisha uhai wao, kwa sababu ya watu kupitia changamoto fulani fulani za afya ya akili, au watu kuwa wagonjwa magonjwa ya akili, wamefika hatua wamekata tamaa ya maisha kwa sababu hawakupata msaada sahihi, au walipata msaada sahihi lakini ikafika sehemu wakakata tamaa, wakaamua kukatisha uhai wao. Kwa hiyo tunapoteza nguvu kazi ya taifa, watu wamekatisha uhai wao. Lakini pia ulemavu na changamoto za afya ya akili ni miongoni mwa sababu kubwa zinazoongoza kwa kusababisha ulemavu duniani kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani. Na unaweza ukasema ulemavu kivipi? Ni kwa sababu kuna mwingine asipokuwa sawa ndo anasema ngoja nipande hii bodaboda nitaikimbiza mpaka kila mtu atakuwa ananipisha njiani. La kutokea likitokea anaumia. Mwingine anajaribu kufanya tendo la kujidhuru, lakini kwa bahati mbaya hakatishi uhai wake, bali anaishia kupata majeraha mengine ni ya kudumu. Kwa hiyo ukaona kwamba ulemavu unatokea. Lakini mwingine unakuta kuna maradhi fulani ambayo akiyapata anaanguka.
Sababu ya maradhi yake anaanguka, akianguka anaanguka sehemu mbaya, kwa mwisho wa siku anajikuta amepata majeraha au ulemavu. Kwa hiyo hiyo ni athari ya kwanza ambayo inatokea waziwazi kabisa, kukatisha uhai au kupoteza uhai, lakini pia ulemavu. Lakini athari nyingine bado pale pale kwa mtu inakuja kwa upande wa utendaji kazi wake, kwa maana ya kwamba akili ndio kila kitu. Leo hii unahisi kwamba kuna joto, ngoja nivue shati au nijipepee, kwa sababu akili imekujulisha. Ninahisi labda goti linauma, akili imekujulisha. Je, akili ikiwa na shida, nani anayeiambia? Hapo ndio inapokuja kuwa changamoto. Kwa hiyo tunasisitiza sana afya ya akili kuwa sawa, na hata kuna wakati wataalamu wa afya walikuwa wana kauli mbiu yao kwamba hakuna afya bila afya ya akili, kwa sababu afya ya akili ndio kitu cha kwanza kabisa. Kumbe kama mtu hayuko sawa, ana changamoto za afya ya akili, maana yake kwanza kutambua ana shida yenyewe itakuwa ni tatizo, na usipojua kama we ni mgonjwa una shida nayo ni tatizo zaidi katika kuja kulitatua. Lakini hata kuweza kufanya shughuli mbalimbali na kuendesha maisha yake itakuwa ni changamoto. Kama ni kwa mfano wanafunzi, itakuwa ni vigumu sana kusoma na kufanya vizuri katika masomo yake. Anaweza akawa na akili lakini ikawa ni vigumu sana kuweza kutulia na kusoma. Nilitolea mfano kama nakosa hamasa vitu ninavyovipenda. Wanaume wanapenda mpira sana kiasi kwamba wao kuna usemi kwamba hata wakitoka nje ndio wanasingizia nilikuwa kwenye mpira.
Nilikuwa mpirani.
Ndio. Lakini sasa kama mtu anakosa hata hamasa ya mpira wa miguu, je, kusoma inakuwaje anapokuwa na hiyo hali? Kwa hiyo ni wazi kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinakwama. Lakini tunazungumza kwamba athari za magonjwa ya akili haziishii tu kuathiri mfumo wa ubongo, bali hata mfumo wa mwili, kwa sababu kuna wakati fulani vichocheo fulani vinapozalishwa kwa uendelevu vinaathiri hata afya ya mwili. Kwa mfano, mtu ikitokea hapa kuna simba kaingia, kuna vitu vitatu tunaweza kuvifanya. Kati yetu hapa kuna ambaye atafanya kitu tunasema fight, flight or freeze. Ni kitu ambacho ni mwili utakavyoitikia lile tukio. Kuna mtu atakimbia hapa hata kupita dirishani licha ya kwamba tuko gorofani. Kuna mtu mwingine ambaye atatulia hapo hapo, hawezi kufanya chochote. Lakini kuna mtu mwingine ataamua kukabiliana na huyo simba. Kwa hiyo kwa nini haya yanaweza kutokea? Ni kwa sababu kuna vichocheo fulani ambavyo vinazalishwa katika mwili wako kwa ajili ya kuweza kukusaidia. Sasa miongoni mwa vichocheo hivyo kuna vichocheo vingine ambavyo vinazalishwa unapokuwa unapitia kipindi fulani cha wasiwasi na huzuni. Kwa mfano kuna homoni ya cortisol. Homoni ya cortisol sio mbaya kwa matumizi yake, ipo ili kusaidia kupitia kipindi fulani cha huzuni, lakini inapozidi ni tatizo. Utajikuta muda wote wewe ni mtu mwenye huzuni, na kuna vitu fulani ambavyo vinaandaliwa, pengine moyo uende kasi kukabiliana na changamoto. Kwa hiyo muda wote mapigo ya moyo yako juu. Kitendo cha mapigo ya moyo kuwa juu muda wote sio dalili nzuri. Kwa hiyo tunaweza kusema athari zinatoka sio kwenye ubongo tu, bali zinakwenda hata kuathiri mwili.
Hata kwenye mwili.
Kwa hiyo hapa tumeitazama kwa upande wa mtu mwenyewe physically, tuitazame economically, kiuchumi katika uzalishaji. Kwanza, matibabu ya magonjwa ya akili ni gharama sana, na swali moja hapo nimekuwa nikiulizwa sana ni Modest, gharama za matibabu zikoje?
Yes.
Sasa nitatolea maelezo kwa Muhimbili, na hii inafuatia taarifa ambayo alitushirikisha Dr. Esther Steven, mtaalamu kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili. Ni kwamba kipindi cha nyuma matibabu yalikuwa bure takriban miaka 10 iliyopita, lakini hapo katikati ikatokea kwamba kuna vipengele fulani vya matibabu lazima uvilipie kama vile dawa, lakini kuonana na mtaalam bado ni jambo ambalo liko bure. Kwa hiyo kuna gharama zile ambazo unaweza ukaingia kuhudumia. Kwa hiyo sio kwamba kila kitu ni bure, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo unaweza kuhudumia.
Kuna baadhi ya
Nitoe rai na kuiomba serikali kulitazama tena hilo, matibabu yarudi kuwa bure, kwa sababu ni changamoto kwa wengi na yana gharama zake pia. Lakini kwa sababu nimemtaja Dr. Esther Steven, ni muhimu pia kugusia takwimu alizozitoa kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili tu kuhusiana na hali ya ugonjwa mpaka sasa katika taifa letu. Alitolea kwa Hospitali ya Taifa Muhimbili mpaka kufikia mwezi Machi, wagonjwa waliohudumiwa ni 7390.
Yes. 7,300 walio hudumiwa.
390 hudumiwa. Na hilo ni ongezeko la takriban wagonjwa 600 wakilinganisha na mwaka jana kwa kipindi kama hiki, wameongezeka wagonjwa takriban 600. Kwa hiyo ni wazi kwamba tatizo linaongezeka katika nchi yetu. Lakini pia kati yao 460 katika ongezeko hilo, 460 ni wanaume, wakati 284 ni wanawake. Kwa hiyo jambo ambalo linaonyesha kwa nchini kwetu wanaume wanaathirika zaidi, japo kwa ujumla katika takwimu wanawake ndio wanaathirika zaidi kwa takriban asilimia 52.4.
Kwa ujumla bado wanawake ndio wanaathirika.
Sasa kwa nini inaonekana ni wanaume zaidi katika jamii zetu? Hilo nawaachia watafiti waendelee nalo.
Kwa kweli.
Lakini pia katika kuonyesha kwamba changamoto hizi zinapata hadi watoto. Watoto 730 wamekutwa miongoni mwa wale waliohudumiwa, 730 wamekuwa ni watoto.
730.
Sasa kwa hiyo ni wazi kwamba changamoto ya kwanza, athari ya kwanza ni kwenye upande wa kifedha.
Fedha itatumika kuwahudumia. Tunafahamu tunaweza tukalaumu ni magonjwa yanaathiri afya za akili tu, lakini magonjwa yote kwa ujumla, yote tukisema kuna upasuaji fulani, fedha inahusika. Kwa hiyo ni wazi ugonjwa wote ule sio mzuri kwa sababu unaathiri hata kiuchumi.
Yes.
Kwa hiyo hapa tunapozungumzia athari kiuchumi, hatumzungumzii mtu mmoja mmoja, hata serikali unakuta inawekeza pesa nyingi sana katika kuwahudumia wagonjwa hawa.
Katika eneo hilo.
Kwa hiyo ni wazi kwamba tuna haja ya kutatua chanzo cha magonjwa haya badala ya kuja kuanza kuwahudumia wagonjwa zaidi. Hii itatusaidia hata kupunguza gharama. Lakini pia tuna changamoto, athari nyingine ni kijamii, na hapa nafikiri ndipo jamii zetu na ulimwengu unateketea. Ndio tunasikia afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili, afya ya akili, kwa sababu mahusiano ya kijamii au mahusiano katika jamii zetu yameathirika pakubwa sana, na yameathirika kwa sababu watu wanakuja kugundulika wakiwa wamefikia hatua mbaya zaidi.
Nimeathirika. Mbaya.
Tunaanzia katika ngazi ya familia, unakuta kwamba imefika hatua changamoto hizi zimefanya wanafamilia hawaelewani, baba na mama hawalali chumba kimoja, watoto hawawezi kuongea chochote mbele ya wazazi, watoto wakati mwingine wameamua hata kuondoka nyumbani kwenda kujitegemea, wakati fulani hata wazazi wametengana. Sasa hii ni wazi kwamba kweli hili linaleta shida.
Tatizo lile.
Tukitoka katika ngazi ya familia tukaja mtu mmoja mmoja tu, jinsi anavyohusiana na watu wengine, changamoto zake zinakuwa sasa kero kwa wengine. Ni kweli kwamba huyu mtu pengine hata hapendi kuwa hivyo, lakini basi ndio hivyo sasa, kisha kuwa mgonjwa, lakini changamoto zake zinakuwa ni kero kwa wengine. Yaani yeye ndo anafukia wengine, ndo anatukana, yeye anafanya utulivu unakosekana. Hii ni shida. Lakini hata katika mahusiano yetu kazini, mahusiano yetu shuleni, unakuta kuna mtu fulani, yani ukiuliza hebu taja sifa ya Modest, huwa anauliza tutaje sifa ya Modest, anasema Modest ni mpole, kwa sababu ndio sifa yake ambayo inakuja kwanza.
Yeah.
Sasa kuna mtu mwingine ukitaja taja sifa ya Modest, nasikia aisiri jamani, mkorofi kweli kweli.
Ya fulani.
Unakuta kwa sababu ya changamoto zake za afya ya akili ndo zimepelekea hayo yote.
Yeah.
Au jamaa fulani huwa haeleweki, yani unaweza ukamsalimia hakujibu, afanye nini, hayo yote ni hashirikiani na watu. Unakuta kwamba hivi vitu vinaathiri hadi mahusiano na wanajamii, na tunakuja kile kipengele pendo ambacho watu wanafikia sehemu wanahusianisha kwamba kila tukio la kikatili linalotokea katika jamii zetu basi ni changamoto za afya ya akili.
Basi changamoto ya afya ya akili.
Huyu alikuwa ni mgonjwa wa akili au alikuwa na changamoto za afya ya akili.
Yeah.
Kitu ambacho nimekwisha sema, hapana, sio kila tukio ni tafsiri ya kwamba huyu mtu ni mgonjwa wa akili, mpaka ifanyike tathmini kwa yule aliyetenda hilo tukio na wataalamu wahitimishe kwamba kweli huyu kwa licha alichokifanya kweli alikuwa ni mgonjwa. Vinginevyo mwingine anafanya kwa sababu ya asili yake tu. Kuna watu ambao uovu umo ndani yao na ni asili yao, na ndio maana sio kila mtu aliye katika makundi ya kigaidi basi yeye ana changamoto za afya ya akili, hapana. Kwa hiyo matukio ya kikatili yanaendelea katika jamii zetu. Hapa tunazungumzia matukio ya namna zote, kuanzia unyanyasaji huu ambao tunasema ni physical, huu ambao ni waziwazi kwamba mtu anampiga mke wake.
Yes.
Kuna mwingine anapiga mke wake sio kwa sababu ni tu makabila fulani fulani, ni kwamba ana shida ya afya ya akili, hawezi tu kuzimudu hisia zake. Kwa hiyo mambo yasipokaa sawa, basi fujo yeye ndo ni hilo anapiga.
Yeye anaona suluhisho ni hilo.
Lakini kuna hii nyingine tunasema ni verbal. Mtu hapigi kwa vitendo, lakini anapiga kwa maneno. Basi anatoa kauli ambayo hapa tukiulizana wote tulio studio, kila mtu anakumbuka kuna neno fulani baya aliwahi kuambiwa, aliwahi kutamkiwa, ambalo hajalisahau.
Kutamkiwa.
Hizo utakuta yule aliyesema vile pengine ni mwathirika na inabidi ahudumiwe kwanza, hata kama yuko katika nafasi ya juu kazini, sijui ni boss, inabidi aonane na mtaalamu asaidiwe, kwa sababu kukaa naye tu karibu anaendelea kuathiri hata watu wengine, anawafanya watu wanapoteza hata ujasiri na kujiamini. Kwa hiyo tunakwenda kwenye unyanyasaji hata wa kingono, mwingine anajikuta na matamanio ya kingono hata kwa watu ambao ni wa umri mdogo, watoto wa umri mdogo, kwa sababu ya changamoto zake anazozipitia. Lakini mwingine hata wewe utasema, uliniuliza swali kuhusu cyberbullying, unyanyasaji wa mtandaoni, mtu kapost hivi, basi ndio mambo yanakuwa mengi.
Yes, yes. Basi watu watamkubula hapo, watazungumza vya kuzungumza.
Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba kuna athari nyingi ambazo zinatokea katika jamii zetu kwa sababu ya magonjwa ya akili. Yaani mimi nimetaja hizi kwa sababu ndo zimekuja kichwani mwangu, hata pasipo ya kusoma sehemu.
Yes, yes.
Tukimuuliza mtu mwingine anaweza akatueleza la kwake. Wizara inaweza kutueleza ya kwake mengi, kwa sababu hospitali wanaweza kutueleza mengi yanayotokea kwa sababu ya magonjwa.
Wanaweza wakazungumza mengi.
Nini kifanyike kwa haraka haraka? Kwa kweli inaanza juhudi na mtu mmoja mmoja. Yaani kabla hata kuanza kusema serikali yetu itufanyie hiki, tuanze je,
Kwa sababu of course ndo tumezoea na ndio jibu rahisi. Mara nyingi tumekuwa tukisema hivyo, serikali ifanye hivi na hivi.
rahisi ndio ifanye hiki.
Hapo umezungumzia juhudi ambazo zinaanza na wewe, pengine mtu huyu afanyeje?
Yes, nafanya. Ianze mimi Modest, naweza nikafanya nini katika juhudi za kusaidia kuboresha afya ya akili katika jamii yangu ya Watanzania? Dada Anet, unaweza ukafanya nini? Tukianza na hapo itatusaidia, kwa sababu hiyo itatusaidia hata kujua tufanye juhudi zipi, hata tuende kufanya vipindi kama hivi, au kama wewe uandae vipindi kama hivi.
Yes.
Lakini itaenda zaidi na kusaidia kwamba hawa ni wagonjwa, tuwasaidieje, badala ya kumwambia mtu natamani kujua, unamwambia chukua hii 2000 ukanunue kamba, alafu kamba mnazi ndio inanyonga vizuri. Tujue kwamba mtu akishasema hivi, badala ya kusema wewe una stress tu, Mwenyewe sina hela lakini sina nani, apotezea tu, relax. Leo kuna watu tujue jinsi ya kumsaidia, kwa sababu kumwambia mtu maneno ya kumfariji haimsaidii. Kuna utaratibu maalum wa kuweza, ndio maana tunasisitiza psychotherapy ya kumwona mnasi, kumsaidia. Kwa hiyo ianze na mtu mwenyewe kuelewa kwamba hili jambo lipo na jinsi gani anaweza akasaidia katika kuelimisha, katika kuchangia juhudi fulani, katika kulea, katika kuuguza, katika kufariji wale wagonjwa. Lakini kutoka hapo tuje katika familia zetu hizi zibadilike sana. Nilisisitiza katika kipindi kilichopita kuna umuhimu wa kuwa na vikao vya familia, kuzungumza familia inaenda wapi, inatoka wapi. Mnaweka hata mwongozo wa familia kwamba familia yetu inatamani nini.
Tamani nini?
Itasaidia sana. Mtu kama ana jambo alitoe moyoni aseme. Yaani kitendo cha mtoto kusema kitu haimaanishi baba basi wewe unaacha kuwa mkuu wa kaya. Hapana, tufike sehemu tubadilike. Kuna vitu ambavyo vimethibitishwa na vinafanya kazi, ila kwa sababu ya utemi unaoendelea katika familia zetu, basi mtu anaona kwamba mimi niruhusu kikao katika familia yangu nitabaki kuwa baba, na walivyokuja watu wa sensa, mimi ndio nilitamkwa kama mkuu wa kaya.
Nitabaki kuwa baba na maneno yangu ehe.
Hutaki, hama kwangu, na neno langu ndio sheria.
Na neno langu ndio sheria ya hii nyumba.
Over radio call.
Ndio.
Ndio. Kwa hivyo sehemu familia zibadilike na ifahamike kwamba familia ndio msingi wa kwanza, lakini pia wazazi wajitathmini katika hili.
Yeah.
Wanafanya nini kwa watoto? Na hapa naenda mbali zaidi, kuna wazazi ambao wanasema dada wa kazi ndio atafanya kila kitu. Tunakutana na watoto wa aina yake kwa shuleni. Mtoto hawezi kufua hata nguo zake za ndani. Ukimuuliza sema mama alisema mimi nisiguse maji. Kwa nini?
Dada anafanya.
Dada ndo anafanya. Kwa nini? Analipwa mshahara. Jamani, hapana. Kesho kesho kutwa huyu mtu atakuwa baba wa familia, mama wa familia.
Mama familia.
Mambo ya kawaida kama stadi za maisha, life skills hana, atakuja kwa mtu wa namna gani? Hata usemaje vyema na wenzake. Kwa hiyo ni muhimu wazazi wafanye sehemu yao. Lazima ifahamike kwamba 80% ya makuzi ya mtoto yanachangiwa kwa kiasi kikubwa sana na mzazi. Kwa hiyo usipofanya 80, jamii huko itakwenda kufanya 80 kwa ajili yako, na mwisho unajuta kusema huyu sio mwanangu, mimi sikuwa hivi.
Yes.
Hapana.
Wewe hukuwa hivyo, lakini ulifanya nini pengine ili mtoto hawe kama wewe, pengine kama ulivyokuwa, kama ulikuwa vizuri?
Ulifanya nini kumsaidia mtoto? Ndio, ndio, ndio. Na mwisho tunakuja kwa hawa viongozi wetu pamoja na serikali kwa ujumla ambao wana nafasi ya kuongea wakasikilizwa.
Changamoto iko hapo.
Mimi ndio naweza nikaongea Modest kama mwenyekiti wa taasisi ya Mdao, lakini mwingine akasema Modest mpaka nafikia kuongea kwa mambo mazuri sana naweza kufanya, lakini angejua kwamba ninahitaji rasilimali za kutosha ili kuweza kuwafikia wengine wengi zaidi. Kwa hiyo kuna watu ambao rasilimali wanazo, ushawishi wanao, na neno lao linasikilizwa. Tunao wengi katika taifa letu wana haja ya kulizungumza hili na kusema hapana, nimesikia kutoka kwa watu wenye wanao ambao ni eneo lao hili. Ukienda kwa fundi gereji kwambia gari yako ina shida ya tairi, hubishi kwa sababu ni eneo lake.
Eneo lake.
Kuna watu ambao wanafanya kazi katika kitengo cha masuala ya afya ya akili, wamejiridhisha kwamba sio mashambulizi ya kiroho tu, ni magonjwa yapo, ni swala la watu kukubaliana nayo. Sasa hawa watu kama wameweza kufikia, basi fike sema hata watu wenye ushawishi waanze kuelimisha na kusaidia katika hizi kampeni. Na tunapokuja kwenye serikali inafanya sehemu yake. Siwezi kukataa.
Yes, yes.
Ukitaka kugundua kwamba kuendesha nchi ni vigumu, endesha familia yako mwenyewe tu ndio utagundua kuendesha nchi ni vigumu. Kwa hiyo inafanya sehemu yake kupitia wizara zake na viongozi. Lakini tunazidi tu kutoa rai kwamba waendelee kuongeza juhudi. Na juhudi hizi ziongezeke wapi? Katika kuelimisha jamii. Semina katika jamii zetu ziendelee. Na tamani ifike sehemu ifanywe hata midahalo ambapo wataalamu wanatoka hospitalini au wanasaikolojia kwenda kuongea na wanajamii kwamba jamani, katika familia zetu tufanye hiki na hiki ili kuboresha afya zetu za akili, tufanye hiki na hiki na hiki. Haya yote yanawezekana kama kutakuwa kuna uwezeshaji.
Yes.
Msiseme ninapenda hela, lakini uwezeshaji wa kifedha katika kuendesha taasisi zisizo za kiserikali kwa kweli ni wa muhimu sana.
Yeah.
Kwa mimi ninakaribisha sana wadau, nina nia sana kuelimisha jamii na ninatamani sana kuona taifa letu likiwa na maendeleo. Na ninadiriki kusema kama tusipochukua hatua, takwimu zinaonyesha tunakokwenda ndiko kubaya zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kuziba ufa kabla ya kuja kujenga ukuta.
Yes. Kabla ya kuja kujenga ukuta.
Ndio, kwa hiyo ninashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu mpaka hatua hii, na nipo tayari kuendelea kushirikiana na serikali na vyombo vya habari katika kuelimisha hili, na ninazidi kuwashukuru sana wale wote ambao kwa kujua au kwa kutokujua wamenisaidia hadi kufikia hatua hii ya maisha yangu.
Yes.
Sijafika hapa kwa juhudi zangu mwenyewe, ni neema ya Mungu na msaada wa watu wengi sana, mpaka watoto wadogo ambao wanakubali kucheza na mimi na kucheka. Asante sana.
Sababu ndo sehemu yako, ndo hobi yako, ndo vitu ambavyo vinakupa furaha kucheza na watoto.
Ndio.
Yes, Modest na sisi pia team Maisha Clinic niseme kwamba tunakushukuru sana sana kwa vipindi hivi kadhaa ambavyo tumekuwa tukifanya pamoja kutengeneza awareness kwa watu kuhusiana na matatizo haya ya afya ya akili, namna gani sasa pengine tuwe fit baadaye tuje kusema tuna taifa ambalo kila mtu yuko timamu, afya yake ya akili iko vizuri kabisa. Naamini inawezekana.
Ndio. Naomba kuongezea kitu. Simu zinakuwa nyingi.
Yes.
Jamani, nihudumie, nihudumie, nihudumie. Naomba kutoa ushauri na kutoa rai na kutoa au hata onyo fulani.
Yeah.
Huruhusiwi kujitathmini kwamba wewe ni mgonjwa.
Kwa namna yoyote ile. Lakini pia kama wewe sio mtaalamu, huruhusiwi kumtathmini mtu, ila pia mtu anayetakiwa kutoa huduma hizi ni mtu aliyethibitishwa na mtaalamu sahihi. Sasa nini kifanyike utakaponitafuta mimi? Hata kama utaomba nikusaidie, nitakusaidia kwa upeo wangu, lakini mwisho wa siku nitakushauri nenda hospitali kubwa iliyopo karibu na wewe. Kwa Dar es Salaam tuna hospitali zetu za wilaya, Mwananyamala, sijui Kinondoni, huko kote.
Yes.
Nenda utahudumiwa. Kama tatizo lako litashindikana, utapewa rufaa kwenda hospitali ya taifa ya Muhimbili. Na kama utaamua kwenda moja kwa moja hospitali ya taifa ya Muhimbili, pia unapokelewa na kuhudumiwa. Kwa hiyo ninawasihi watu hata hospitali za mikoa huko walipo waende na kuwashirikisha wataalamu.
Mm.
Lakini pia ili mtaalamu pengine asije, kwa sababu vitu watu vizungumzo akasahau na kusema wewe kapimwe maabara, mwambie ila nilisikia hiki kipindi na hisi kama vile na changamoto za afya akili. Ukinitathmini unaonaje? Unaweza kumsaidia hata yeye kufunguka macho kusema ila kweli huyu sasa ngoja nimuelekeze sehemu fulani pia, pamoja na kwamba ataenda maabara akatathminiwe.
Mm. Yes.
Kwa hiyo ninasisitiza sana watu waende kwa wataalamu sahihi.
Mm-hmm.
Sijakataa watu kuomba msaada wa kiroho, ni muhimu sana na ni sehemu ya muhimu sana.
Mm-hmm.
Nisisitize sana hilo, na nimekwisha sema kwamba iko wazi kwamba kuna vitu vinatendeka katika maisha yetu huwezi kuvielezea kisayansi. Mimi ni mwalimu wa sayansi, napenda sayansi, nalala kwenye sayansi na kwenye sayansi, naipenda kweli kweli. Muda wote niletee sayansi nitafanya.
Mm.
Lakini kuna vitu havielezeki tu kisayansi, ndio.
Kwenye science yani havina majibu. Mm.
Kwa hiyo lazima tukubali kwamba kuna mchango wa maisha ya kiroho katika hili. Kwa hiyo ni wasii watu kuwa tayari kupata msaada wa kiroho, kuwa tayari kuomba ushauri kutoka kwa viongozi wa kiroho na washauri wa kiroho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini pia ni wasii wale wanaokwenda kwenye ushauri wa kiroho wasisahau kwamba ni Mungu huyu huyu ndio amewaweka hata hawa wataalamu wetu wa afya. Ni wazi kwamba iko wazi katika swala la kiroho miujiza inatendeka.
Mm-hmm.
Sasa labda kwa kumalizia, nimekumbuka pia kitu. Kuna watu wanasema Modest huponi kwa sababu huna imani. Hiki ninatamani kukisema leo kwenye kipindi kwa kumalizia. Jamani, anayesema kwamba Modest huponi kwa sababu huna imani, huyu unaona anaongea kitu ambacho hakijui vizuri. Kwa sababu imani ninayo. Sasa sijui anazungumzia imani ya nani? Ni Mungu huyu wa Yohana 1:1 mpaka 3, wa kwamba hapo mwanzo alikuwapo neno na huyo neno alikuwa roho na huyo ndo huyu, au kama ni mwingine basi mimi sina imani, lakini kama ni huyo basi mimi namwamini huyo huyo. Kwa hiyo ifike sehemu watu wawaelewe wagonjwa, sema kisa mtu anaumwa basi sema huyu hana imani, ukija kwetu utaombewa utapona. Ninaamini katika mchango wa kiroho, lakini mambo sio mepesi kiasi hicho. Ndio maana hii ni juhudi ya pamoja, mtu mmoja hawezi.
Yes, yes.
Kwa hiyo kwa kumalizia kabisa, nafikiri nimezungumzia kila kitu, sijaacha chochote, ila msisitizo wa mwisho, watu waone wataalam sahihi kwa ajili ya matibabu sahihi.
Mm-hmm. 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 Yes, chukua hiyo kama pointi ya msingi ya kwamba usijitathmini moja kwa moja kwamba una tatizo ama ndugu yako ana tatizo fulani kutokana pengine na haya ambayo umeyasikia Modest ameyataja hapa. Kikubwa tu ni kwamba hakikisha unakwenda kuwaona wataalamu ambao wanahusika na mambo haya ya afya ya akili. Wao ndio watatoa tathmini ya kina kwamba huyu mtu ana shida, basi na kitu gani hawezi kukifanya, matibabu gani huyu mtu ataweza kuyapitia ili aweze kuwa sawa ama hata kuendelea ile pengine hata kama sio ile kuwa kupona kabisa, lakini angalau basi hili tatizo lako liweze kwa namna moja ama nyingine hawa madaktari basi waweze kufanya uwe katika hali ile ya vizuri, hata kama si kwa namna ile, lakini kwa namna fulani hivi utaweza kusaidika. Yes, shukrani sana kwako wewe mtazamaji, lakini niwashukuru GM Elegance Hotel wanaopatikana Sinza Mori mkabala na kituo cha mafuta cha Big Bon. Kutoka GM wao wana kumbi za harusi, kumbi za mikutano, kuna lounge ya kisasa na bila ya kusahau huduma ya catering ambayo inapatikana hapa GM Elegance Hotel. Hivyo karibu sana kwa chochote kile ambacho kama wewe unataka, pengine ni harusi, una kitchen party, karibu kuna kumbi hapa. Unataka huduma ya chakula, kuna catering hapa. GM Elegance Hotel ndiyo jibu la kwako. Karibu sana, usijiulize ulize mara mbili mbili. Yes, mimi ni Anet Nyoni na nakusihi kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii kupitia platform hizo ambazo unaziona hapo chini, kupitia YouTube wewe utaandika Tumaini_TV, utaweza kuona vipindi mbalimbali vinavyofanyika hapa Television Tumaini pamoja na Maisha Clinic kikiwemo hapo ndani. Na bila ya kusahau katika ukurasa wangu binafsi wa Instagram utaandika Anie Nyoni, utaweza kunipata kwa maoni, kwa ushauri na chochote kile unaweza kutupia hapo. Bila ya kusahau page maalum kabisa ya kipindi hiki utaandika Maisha_Clinic. Hii ni page maalum kabisa kwa ajili ya kipindi hiki cha Maisha Clinic. Na katika upande wa Facebook utaandika Anet Nyoni, napatikana kwa jina hilo. Lakini kadhalika pia kwa upande wa Modest hapa naye pia unapatikana katika maeneo hayo. Ni vyema pia hata watazamaji wetu nao pia wakaweza kufahamu waweze kukupata kwa namna gani, sababu sasa hivi dunia ipo kiganjani. Mtu amekuangalia hapa, ngoja niingie huku Facebook ama wapi ama popote pale, hii niweze kupata mawasiliano ya Modest.
Mawasiliano yangu nitaanza na namba ya simu 0747 083 084.
Nitarudia 0747 083 084. Namba hii tuma ujumbe kwamba nikuunge kwenye group la mafundisho ya bure, lakini kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Elton Modest, kama ilivyo majina yangu, Elton Modest, usiongeze chochote.
Modest.
Huko utapata mafundisho yanayoendana na nyanja zote nilizopo, kwa masuala ya ualimu na kujifunza, masuala ya afya ya akili na masuala ya vitabu na maendeleo binafsi, huwa ninafundisha huko.
Okay.
Asante sana.
Hakika utukufu kwa Mungu, na ndivyo ambavyo tunahitimisha kipindi hiki cha Maisha Clinic kwa siku hii ya leo, kwani yote tunayofanya hapa naamini kwa Mungu wetu basi yanaleta utukufu, kwa sababu ni kwa ajili ya kuponya watu, kuponya jamii kuhusiana na elimu. Wakati mwingine uponyaji unaweza ukawa si tu mtumishi wa Mungu labda kutamkia, ama si tu dawa fulani umepewa, lakini hata vipindi kama hivi, mafundisho ambayo wakati mwingine tunakuwa tunayapata unakuwa ni uponyaji tosha. Yes, mimi ni Anet Nyoni na nilikuwa na Elton Modest, mwandishi wa vitabu, ikiwemo kitabu hiki hapa Take Charge, A Guide to Unleash Your Full Potential, lakini yeye pia amekuwa akitoa elimu kuhusiana na swala zima la matatizo ya afya ya akili kupitia taasisi yake ya Mdao. Lakini pia Elton huyu yeye ni naweza kusema ni mwathirika wa matatizo haya ya afya ya akili. Hivyo basi anavyoyazungumzia, anazungumza kitu ambacho anakiishi, anazungumza kitu ambacho anakipitia katika maisha yake ya kila siku. Mpaka wakati mwingine, mtazamaji, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Television Tumaini. Ipe nafsi yako tumaini, ni kuage kwa heri kwa sasa.